Hivi sasa ukienda kila nchi utakuta maandamano kama haya, na maandamano haya kama alivyosema shekhe yanatukumbusha kifo cha Imamu Hussein. Imamu Hussein alikuwa ni nani? Alikuwa ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Leo tunapotoka na nyeusi mnayoiona, malengo makubwa ni kuienzi huruma duniani, ni kuwaambia walimwengu kwamba huruma aliyouawa kwa ajili yake al-Imam al-Hussein ibaki na iendelee. Watanzania wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Adhamallahu ujurana wa ujurakum bil Husain alayhi salam. Ndugu zangu wapendwa, weusi huu mnaouona, huzuni hii mnayoiona kwenye matembezi haya ya amani ni kukumbuka kifo cha mjukuu wa Mtume, ni kukumbuka kifo cha mtoto wa Mtume Al-Imamu Al-Husain, Sayyiduna Al-Husain aliyeuawa zaidi ya miaka 1300 iliyopita. Lakini kubwa zaidi, kwa nini tukumbuke msiba wa Al-Imam Al-Husain? Kwa nini tukumbuke kifo cha Al-Imam Al-Husain? Kwa nini tutoke barabarani kwa matembezi haya ya amani kwa ajili ya kumkumbuka Al-Imam Al-Husain? Nadhania ni kwa sababu ya mambo ambayo Husaini ameuawa kwa ajili yake, na nitataja kwa haraka haraka mambo yafuatayo. Kipindi cha Al-Imam Al-Husain alayhi salam, kitu kinachoitwa huruma, kitu kinachoitwa kuhurumiana, kitu kinachoitwa kupendana ni kitu kilikuwa kimesambaratika. Ukisoma tukio la Karbala na kuuawa kwa Husaini, swahaba wa Mtume, mjukuu wa Mtume, anauawa vipi mbele za umma, ni ishara ya kwamba umma wa Kiislamu kitu kinachoitwa huruma kilikuwa kimesambaratika. Kwa hivyo leo tunapotoka barabarani, leo tunapotoka na nyeusi mnayoiona, malengo makubwa ni kuienzi huruma duniani, ni kuwaambia walimwengu kwamba huruma aliyouawa kwa ajili yake al-Imam al-Hussein ibaki na iendelee. Lakini jambo la pili ni jambo la utu, al-insaniya. Utu ulikuwa umesambaratika kipindi cha al-Imam al-Hussein, ubinadamu ulikuwa umetoweka, ukabila, utaifa, lakini ubaguzi ndicho kitu kilichokuwa kimetawala. Utu umeondoka. Hussein alayhi salam akakubali auawe yeye na watoto wake, yeye na wake zake na wanawe, kwa ajili utu ubakie katika jamii ya Waislamu na jamii ya wanadamu. Kwa hivyo leo tunapotoka barabarani kwa sababu ya kumwenzi Husaini, moja ni kuenzi utu, na naamini ya kwamba utu na wanadamu ni mambo leo ulimwengu na dunia unayahitajia. Lakini jambo la tatu ni jambo la umoja kati ya Waislamu. Maadui wa Uislamu walipambana kuhakikisha kwamba Waislamu ni vikundi vikundi. Yale maelekezo ya Mungu ya i'tisam, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, yale yote hayakufanyiwa kazi. Husaini akakubali kufa, Husaini akakubali kuuawa kwa ajili ya kalima la Waislamu. Waislamu wawe kitu kimoja, Waislamu wakae meza moja, majina huyu ni Shia, huyu ni Suni yasiwe yanaongoza jamii yao. Lakini jambo la nne muhimu, ukiangalia watu ambao waliuawa na al-Imam al-Hussein, wengine walikuwa wakiitwa akina Joni. Sasa Joni na Husaini wapi na wapi? Utaona kwamba kumbe Hussein bin Ali kuuawa kwake katika ardhi ya Karbala, moja ni kutetea jambo la utu, jambo la wanadamu kwa ujumla, jambo la umoja wa wanadamu, kwamba sisi wanadamu sote ni kitu kimoja, hakuna tofauti. Dini zetu na madhehebu zetu ni habari nyingine. Kwa hivyo naamini ya kwamba kama kuna kitu tunakihitajia sisi kama Watanzania, kimojawapo ni hili somo la Husaini la umoja wetu wa kitaifa, la umoja wetu kama Watanzania, la umoja wetu kama wanadamu, ya kwamba sote tuko sawa pamoja na tofauti ya dini zetu. Lakini jambo la mwisho ambalo Abi Abdillahi al-Husain alayhi salam ameuawa kwa ajili yake katika ardhi ya Karbala lilikuwa ni jambo la utulivu na amani ilikosekana katika jamii. Leo ukisoma vitabu vya Waislamu, mauaji yaliyokuwa yanatokea, utulivu uliokuwa haupo ulisambaratika. Hussein akakubali kuuawa Kwa ajili ya kurudisha amani, kwa ajili ya kurudisha mshikamano, kwa ajili ya kurudisha kuvumiliana katika jamii ya watu wanaoishi tofauti. Kwa hivyo kukumbuka kwa Hussein kwa haraka haraka, mojawapo ni darsa hizi ambazo ametusomesha sisi. Na sisi kwa kumalizia, tunaelekea kwenye uchaguzi. Muda mchache unaokuja, miezi michache inayokuja, bila shaka tunahitajia uchaguzi ambao utakuwa na amani, uchaguzi ambao utakuwa hauna virungu, uchaguzi ambao hauna kumwagiwa maji ya pilipili, uchaguzi ambao hauna mivutano. Kwa hivyo matembezi haya ya amani ya kumuunga al-Imam al-Hussein aliyetoka kuuawa kwa ajili ya amani, moja ni kuhakikisha uchaguzi wetu unaokuja ni uchaguzi wa amani. Lakini vile vile nchi yetu hii leo tunatembea vifua mbele Mashia, hakuna wa kutugusa, ni ishara ya kwamba amani inatawala katika ardhi ya Tanzania na kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amani hii na utulivu huu na mshikamano huu aendelee kuhudumisha, na yoyote ambaye ana malengo mabaya na nchi hii kusambaratisha mshikamano wetu na amani yetu, huyu asifanikiwe katika ardhi hii. Lakini mwisho tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye amekamata bendera ya amani, mama yetu Samia Suluhu Hassan daktari, Mungu ampe nguvu, ampe taufiki kwa baraka ya al-Imam al-Hussein na kwa baraka ya msiba wa Hussein. Mungu amwangalie kwa macho mawili ambayo hayalali, yeye na wale wote wanaomsaidia kwenye kuhakikisha Tanzania ya amani na upendo na mshikamano. Lakini vile vile Watanzania wasisahau nani wa kumpa kura yake ili azidi kuiboresha amani hii. Poleni sana kwa msiba wa al-Imam al-Hussein, wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sisi ambao tumejitokeza katika maandamano haya ya amani, ya huzuni ambayo yanafanyika kila mwaka na duniani kote. Hivi sasa ukienda kila nchi utakuta maandamano kama haya, na maandamano haya kama alivyosema shekhe yanatukumbusha kifo cha Imamu Hussein. Imamu Hussein alikuwa ni nani? Alikuwa ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ni kipenzi chake katika maisha yake. Mtume alionyesha dhahiri jinsi gani anampenda Hussein, na laiti kama wale waliokuwa wakiishi katika mji ule hasa kule Iraq wangeheshimu tu kwamba hii ni damu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yawezekana wangeogopa kufanya vitendo vya kidhalimu juu yake, lakini waliendelea kufanya vitendo vya kidhalimu, na naamini Mwenyezi Mungu alikuwa na maana yake jambo hili kutokea, kwamba Imamu Hussein ajitoe muhanga, lakini kwa ajili ya dunia. Na mimi ningezungumzia kwenye jambo moja tu la utu. Utu ni kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu anatuambia na anatukumbusha kwamba kila mtu ana uhuru wa kuabudu katika nchi, ana uhuru wa kuabudu. Wapo wanaoabudu miti, wanaoabudu mawe, wanaoabudu mitume, wanaoabudu Kristo, Uislamu, masingasinga, na madini mengine mengi tu. Kila mtu ana uhuru huo, lakini kinachotakiwa kubakia ni ile dini moja kubwa ya utu. Sote sisi tuko sawa. Usimhukumu mwenzio mwenye dini nyingine wewe ukamuona anafanya makosa, mwachie aabudu dini yake. Hata Mtume aliambiwa katika Qur'ani, lakum dinukum waliyadini, aliambiwa waambie hao ambao hawaamini unachokiamini, waambie kwamba unachokiamini wewe wao hawakiamini, na wanachokiamini wao wewe hukiamini. Maana yake ni kwamba wao wana dini yao na wewe una dini yetu. Hivyo sisi wa Tanzania tuishi hivyo, tuachie kila mtu aabudu vile anavyoona ni sawa katika kumtafuta Mwenyezi Mungu. Lakini bado Waingereza wanaita kitu kimoja coexistence. Sote ni binadamu, lazima tukae pamoja, tupendane, tuhurumiane, tusikilizane, na hata inapokuja wakati wa kustahamiliana tustahamiliane kwenye dini zetu hizi, zisilete mtafaruku, na ndicho alichokuwa akipigania Imamu Hussein. Hivyo kuwepo kwetu hapa ni message, ni ujumbe kwamba enyi binadamu popote pale mlipo, enyi Watanzania popote pale tulipo, tuishini kwa amani, tuheshimiane, kila mtu awe na ustahamilivu kwa mtu mwingine, amwachie mtu aamini dini yake. Kikubwa Sisi ambao ni waumini basi tuwe na maneno mema kwa waumini wengine na hata kwa watu wa dini nyingine, ili tudumishe amani katika nchi yetu. Na mimi nirudie, amani hii tunayoiona imetengenezwa. Kina Imamu Hussein alifanya kazi yake, lakini watawala wetu wa sasa hivi, rais wetu sasa hivi Mama Samia, siku zote anahubiri amani, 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 na ndio maana kujitokeza kwenye shughuli za dini yoyote ile bila ya kujali imani yake. Jana alikuwepo katika ufunguzi wa kanisa kubwa na amenyenyekea kiasi kwamba hata alivyoombewa uliona kabisa anaonyesha utukufu wa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Hivyo tumuombee Mwenyezi Mungu amjalie amani iendelee na yeye awe na tulizo katika nafsi yake, aweze kututumikia wananchi. Na naomba Watanzania kwa hali hii ilivyo na kwa maendeleo ambayo tunayaona, basi ikifika Oktoba nisionekane nafanya siasa, lakini tunatiki ikifika Oktoba kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ijalie Tanzania, Mwenyezi Mungu ibariki wananchi wa Tanzania. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.